Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mama Seti na familia nzima ya Mzee Mwinyi, ndugu viongozi wote mlio hapa na ndugu wa Tanzania. Leo ni siku ya majonzi makubwa kwa kuondokewa na Mzee Mwinyi, lakini pia ni siku ya kusherehekea maisha yake. Mzee Mwinyi alitumikia taifa hili kwa muda mrefu na alisaidia taifa katika juhudi zake za kuleta maendeleo. Mzee Mwinyi aliposhika uongozi wa nchi hii, tulikuwa na matatizo makubwa kwa upande wa uchumi na tulikuwa na matatizo ya kisiasa. Kabla ya kushika uongozi huko nyuma, yalikuwa yametokea matukio ambayo yaliathiri juhudi zetu za maendeleo. Kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, vita ya Uganda, kupanda kwa bei ya mafuta kulifanya uchumi wetu ukadorora. Na aliposhika uongozi, hali ilivyokuwa wakati huo ilikuwa ni mbaya sana. Sasa hivi tuna matatizo, tuna upungufu wa sukari, tuna matatizo ya umeme, tuna matatizo ya maji, lakini matatizo tuliyonayo sasa hivi ni madogo sana ukilinganisha na wakati Mzee Mwinyi aliposhika uongozi wa nchi. Alikuta nchi ilikuwa na upungufu wa mafuta na shughuli za kiuchumi za kijamii zilikuwa zinakwama. Alikuta nchi haikuwa na bidhaa madukani. Wakati huo tulikuwa nasema bidhaa adimu. Alikuta nchi ina upungufu wa chakula, na katika mazingira ambayo hatukuwa na rasilimali za kutosha, Mzee Mwinyi aliunda timu ya kumsaidia ili kupambana na matatizo ya uchumi. Mimi nilikuwa ni mmojawapo katika timu hiyo kama msaidizi wake number 1, na kwa kipindi kama cha miaka mitatu tulifanya kazi usiku na mchana, na matunda yake chini ya uongozi wake, baada ya miaka mitatu hali ya mafuta ilikuwa imerudia hali yake ya kawaida. Bidhaa zilikuwa zinapatikana ikiwa ni matokeo ya ruksa, na njaa, wananchi walikuwa wamelima. Baada ya miaka mitatu, tatizo letu halikuwa upungufu wa chakula, tatizo letu ilikuwa upungufu wa hifadhi. Kwa hiyo baada ya miaka mitatu, Mzee Mwinyi alikuwa ameliongoza taifa likatulia, na tukaanza safari ya maendeleo. Lakini kulikuwa pia na matatizo ya kisiasa. Wote mtakumbuka mwaka 84 tulikuwa na matatizo Zanzibar. Mzee Mwinyi baada ya rais wa Zanzibar kujiuzulu, Mzee Mwinyi alipewa mzigo wa kwenda kuituliza Zanzibar, na kwa miaka miwili aliituliza Zanzibar. Lakini matatizo ya kisiasa bado yalikuwapo kwa nchi nzima. Takumbuka ni kipindi hiyo kufika mwaka 88 kulikuwa na mpasuko wa uongozi katika nchi yetu, hata baadhi ya viongozi wakajiondoa kwenye chama.
kilichokuwa kinatawala. Ni wakati huo huo kulikuwa na vuguvugu la kuleta mabadiliko ya kisiasa, sio hapa ndani tu, lakini dunia nzima. Mzee Mwinyi aliunda tume ya Nyalali ikaleta mapendekezo. Haikuwa rahisi kufikia uamuzi ni mabadiliko ya aina gani, lakini chini ya uongozi wa Mzee Mwinyi maamuzi yalifanywa, na wakati wote ule mageuzi yalikuwa yanafanywa kwa kuzingatia kwamba tusije tukahatarisha umoja wetu, mshikamano wetu, amani yetu. Mzee Mwinyi aliwekea mkazo hilo, na ndio maana mabadiliko makubwa yalifanywa, lakini nchi ikabaki imetulia. Mzee Mwinyi alikuwa ni kiongozi mkubwa, lakini Mzee Mwinyi maisha yake alibaki mtu wa kawaida. Sisi wasaidizi wake ama tulikuwa tunamuona kama kaka yetu ama tunamuona kama baba yetu. Tunamheshimu lakini hatumuogopi. Kwa na wazo, hata ukijua mzee labda ana wazo tofauti, huogopi kwenda kumshauri. Alikuwa anasikiliza sana ushauri, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni juu yake kufanya maamuzi yale magumu, na aliyafanya. Ni kiongozi ambaye alitumikia nchi hii kwa uaminifu, kwa uadilifu na uzalendo wa hali ya juu, lakini akabaki ni mtu wa kawaida. Tuliojifunza baada ya uongozi amebaki, sasa tunampoteza, lakini aliyokuwapo ilikuwa ni mfano unaoishi wa kiongozi, na hilo ndio tutaendelea kumkumbuka kwamba aliingia kwenye uongozi katika mazingira magumu, akaweza kuongoza taifa likatokana na matatizo hayo, lakini akabaki na utu wake. Wote kama nilivyosema mwanzo, tuna